Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumai langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa. Niko hapa kukuletea habari, na hii ni habari ambayo itamhusisha Mama Dangote. Pia vile vile hii habari itamhusisha Diamondplatnumz kwa mbali, pia vile vile itamhusisha na mpenzi ambaye atakuwa wa Diamondplatnumz. Naposema mpenzi namaanisha yule mke ambaye amechaguliwa na mama Diamondplatnumz ama Mama Dangote. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni nani amechaguliwa na Mama Dangote na nini ambacho kimetokea siku hii ya leo. Hivyo basi nikukumbushe tu, kama bado hujawa mwanafamilia wa chaneli yetu hii ya East Vines, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kwa karibu na chaneli yetu na upate habari kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo itamhusisha Mama Dangote, pia vile vile itamhusisha Diamondplatnumz na pia itamhusisha Tanasha Donna. Kama nilikuwekea hapo habari ya nyuma ambayo ikionyesha kwamba Mama Dangote amemchagulia mke Diamondplatnumz, yani inamaanisha kwamba Mama Dangote amechagua mkwe wake. Na mkwe wake watu wameshamfahamu kwa sasa hivi ni nani. Ni nani ambaye ataenda kuolewa na Diamondplatnumz. Hayo ni maoni ya Mama Dangote yeye mwenyewe kwamba amemchagua mke wa Diamondplatnumz, lakini hatujui kwamba Diamondplatnumz kama na yeye atakubali au atalizia hilo swala na huyo mke ambaye amechaguliwa na mamake Dangote. Na nikukumbushe tu kwamba Mama Dangote, kama nikukumbushe tu, Mama Dangote anapenda familia ya Tanasha Donna. Yaani anaanza kupenda pale mtoto Naseeb Junior, anapenda pia na vile vile mama yake Naseeb Junior, yani anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch kutoka pale nchini Kenya kwenye mji mdogo wa Mombasa 254. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kimewapa watu mwelekeo mkubwa sana kwa swala hili ni kuhusu swala ile la Mama Dangote kuweka wazi kwamba amemchagulia mpenzi mtoto wake au amemchagulia mke mtoto wake. Nilikuwekea kwenye habari iliyopita hapo kwamba Mama Dangote ameweka wazi kwamba yuko mbioni kumchagulia mtoto wake mke, na watu washaunganisha dots na jibu lishapatikana kwamba Mama Dangote anampenda mtu gani awe mkwe wake, ama anapenda mtu gani awe mke wa Diamondplatnumz. Na jibu limelipata hapa na nilikuwekea hapo kwenye update ya nyuma. Kama hujafanikiwa kuona, kisha unapita vizuri kwenye channel hii ya East Vines ili kuona hilo jibu ambalo nilikuwekea hapo kuhusu swala hilo. Jibu lenyewe labda nikukumbushe tu jibu kwa uchache, labda jibu lenyewe ni kwamba Mama Dangote amemchagua Tanasha Donna Oketch awe mkwe wake ama awe mke wa Diamondplatnumz. Na je, hatujui kwamba Diamondplatnumz atakubali swala hilo ama atalizia swala hilo kuwa aweze kuwa na Tanasha Donna Oketch. Hatujui kwa undani zaidi kwamba Diamond itakuwa au atachukulia hilo swala la kuchaguliwa mke, ukiangalia naye ni mtu mzima na mtu mwenye upeo mkubwa, anaweza kujichagulia mke. Lakini watu wameona hilo swala la busara sana, kwa sababu ukizingatia wazazi wa zamani walikuwa wakiwachagulia waenza wao watoto wao. Yaani mtu ukiwa na mtoto wa kiume unamchagulia mtoto wako wa kiume mke kutoka kwenye familia ambayo unaipenda. Haijalishi kama huyo mtoto wako atapenda huyo mke ama atopenda. Pia vile vile ni hivyo hivyo upande wa wasichana. Lakini kwa karne hii sasa hivi hatuna hizo habari, hizo ni habari za zamani. Sasa watu wengine huenda wanazitumia hizo habari ambazo zilikuwa zinatumika kipindi hicho cha nyuma. Sasa Mama Diamond naye amelicall, yani naye amefanya kile kitu ambacho alikifanya walifanyiwa kipindi hicho cha nyuma na wazazi wao, kwamba lazima achaguliwe mke ama lazima achaguliwe mume, na vivyo vivyo naye amemchagulia mke mtoto wake Diamondplatnumz awe ni Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa hatujui, je, Diamondplatnumz ataweza kukubali au hataweza kukubali? Sasa kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ni kuhusu Tanasha. Tanasha baada ya kupata taarifa hizo kwamba amechaguliwa kuwa mke wa Diamondplatnumz, ametoa shukrani za dhati kwa Mama Dangote. Yaani Mama Dangote amempa shukrani za dhati sana.
Baada ya kuchaguliwa kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye atakuwa mkwe au ndiye atakuwa mke wa Diamondplatnumz, Tanasha Donna amefurahi kupitiliza na amesema kwamba yeye yuko tayari kwa mikono miwili kumpokea Diamondplatnumz na kusahau yale yote ambayo yalitokea kipindi hicho cha nyuma. Ukizingatia wale wawili sasa hivi wana mtoto, yani ni wazazi tu, yani Diamondplatnumz ana mtoto na Tanasha Donna Oketch ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Jayala ama Naseeb Junior. Pia vile vile katika watoto ambao wa Diamond ambao wanapendwa, watu wanasema kwamba Naseeb Junior ndiye mzuwanda wa mwisho na ndiye mtoto ambaye anapendwa kuliko watoto wote wa Diamond. Yani huyu Naseeb Junior yuko juu sana kuliko watoto wote wa Diamond. Hivyo basi watu wanaonyesha wazi kwamba Mama Dangote amefanya mpaka Diamond apende huyu mtoto. Pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Mama Dangote anapenda hii familia ya Tanasha Donna iwe bora kwa upande wa Diamondplatnumz. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na upate update kila siku. Pia itakufanya wewe upate habari moto moto kila siku na uwe updated kuhusu masuala ya habari na masuala ya sanaa nzima kwa ujumla. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.